Karibu katika chaneli yako ya Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia ajali ambazo zinaendelea kuikumba Tanzania, hasa zikitokea kule mikoani, ambapo tumeona juzi juzi kulikuwa na ajali nyingine ya basi ambalo imesababisha limedondoka na pia kusababisha vifo vya watu kadhaa katika basi la Kilimanjaro Express ilikuwa linatokea mkoani Njombe na kuweza kupinduka katika mlima wa Senjere huko mkoani Njombe. Sasa leo tena tumepata taarifa zingine za kusikitisha kidogo kuhusiana na ajali pia ambayo imetokea. Hii imetokea mkoani Kilimanjaro. Sasa kabla ya kwenda kukuambia ni ajali gani na imetokea kwa sababu zipi, basi nikukumbushe kwamba hapa ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa hizo. Kwa hivyo nakuomba usubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, ili kusudi uwe unapata taarifa. Ukisha subscribe tayari, bonyeza alama kengele na weka notification on, kwa maana kwamba kila tunapokuwa tunakuletea taarifa, basi wewe moja kwa moja unapata hapo hapo tunapokuwa tunakuletea. Sasa nisikucheleweshe, moja kwa moja tunaangazia taarifa ambayo imetokea. Hii ni ajali yaua Handeni. Waliokwenda kushuhudia ajali pia nao wamegongwa. Ajali yaua Handeni, walioenda kushuhudia ajali nao wamegongwa. Watu ambao idadi yao haijafahamika wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa katika ajali iliyotokea eneo la Sindeni wilaya ya Handeni mkoani Tanga usiku wa kuamkia leo Jumatano Machi 16, 2022. Mkuu wa wilaya ya Handeni DC Serie Mchembe amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo akisema idadi kamili ya vifo na majeruhi bado haijafahamika. Lakini kama unavyoweza kuona katika picha hiyo, ni ajali ambayo imetokea huko mkoani Tanga, wilaya ya Handeni, ambapo mpaka sasa hakuna idadi kamili ya waliofariki, lakini pia idadi kamili ya majeruhi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya jitihada za hapa na pale kuweza kujua kwamba ni watu wangapi ambao wamefariki, lakini pia ni watu wangapi wamekuwa wamepata majeruhi. Kama unavyoona, hii ni gari aina ya Coaster ambayo ndio ambayo pia imepata ajali. Lakini pia ajali hiyo pia kuna watu ambao walikuwa wanaenda kushuhudia, waliokwenda kushuhudia ajali kwa ajili ya kufanya uokozi pia na wao pia wamepata ajali baada ya wao pia kugongwa. Hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata. Kumekuwa na mfululizo wa matukio ya hivi karibuni ya ajali hapa nchini Tanzania, hasa mikoani, kwa sababu tumeona juzi tu hapa imetokea ajali pia ya basi la Kilimanjaro Express ambayo ilikuwa inatokea mkoani Njombe kuja Dar es Salaam, na yenyewe imepata ajali mbaya maeneo ya mlima ya Senjere kule kule mkoani Njombe, ambapo vifo kadhaa vilitokea na majeruhi kadhaa walitokea katika ajali hiyo. Sasa leo tunakuja kuona tena ajali nyingine inatokea, katika mkoa wa Tanga wilaya ya Handeni, ambapo watu pia waliokwenda kushuhudia ajali hiyo nao pia wameweza kugongwa na wengine kufariki na wengine pia kupata majeruhi. Kwa hiyo mpaka sasa hatuna idadi kamili ya watu waliofariki, lakini tutaendelea kufanya taratibu za kuhakikisha kwamba tujue ni wangapi wamefariki na ni wangapi ambao wamepata majeruhi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, lakini tuko hapa sisi kuhakikisha kwamba kukuletea taarifa hizo za uhakika na taarifa ambazo za kuaminika kutoka hapa Real Media Studio, kuhakikisha kwamba tunakupatia taarifa zote za uhakika na za kuaminika. Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kutafuta uwezekano wa kuzungumza na mkuu wa wilaya kutoka pale Handeni atuambie kwamba watu wangapi wameweza kufariki na watu wangapi ni majeruhi. Mpaka sasa tumejaribu kucheki kuwasiliana naye. Huyu ni mkuu wa wilaya wa Handeni ambaye anaitwa Serie Mchembe. Tunajaribu kutafuta mawasiliano yake hapa, tuulize kwamba watu hao waliofariki ni wangapi na kama pia wameweza kutambulika na taratibu zote zikoje, labda za kurudisha miili kwa watu, kwa ndugu zao. Lakini pia majeruhi pia nao ni wangapi ambao wamepata majeraha na wanaendeleaje, na taratibu ziko vipi sasa za kuhakikisha kwamba watu hawa wanapata ahueni kidogo ama kupata matibabu yanayostahiki. Kwa hivyo tunaendelea kufanya jitihada za uhakika kuhakikisha kwamba tunazungumza na Serie Mchembe ambaye pia ndo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, akisema idadi kamili ya vifo na majeruhi bado haijafahamika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo idadi na vifo haijafahamika.
Lakini vifo vipo na majeruhi pia wapo kutokana na ajali ambazo zinakuwa zinaikumba Tanzania hasa mikoani. Pia serikali imeanzisha mradi kupitia kitengo cha usalama barabarani, kupitia kuwa mkuu wa kitengo cha usalama barabarani ambaye pia amejaribu kuweka utaratibu mzuri tu kuhakikisha kwamba wanafanya kila jitihada kuzuia ajali ama kukomesha kabisa ajali za barabarani. Serikali imeanzisha wiki ya Nenda kwa Usalama ambayo huwa inafanyika kila wiki kuhakikisha kwamba wanakumbusha madereva kuzingatia sheria, lakini pia kuzingatia alama za barabarani. Kwa hivyo hii wiki ya Nenda Salama huwa ni wiki dhumuni lake ni kuwakumbusha madereva kufuatilia sheria, lakini pia kutii sheria bila shuruti, lakini pia kufuata alama za barabarani. Si hivyo tu, kuwakumbusha hata watembea kwa miguu pia na wao pia wafuatie alama za barabarani na wazingatie pia sheria za barabarani pia, kwa sababu wao pia ni wanahusika moja kwa moja katika ajali hizi zinazotokea. Kwa unakuta labda basi liko tu katika sehemu yake linaendesha vizuri, lakini unakuta mtu ashindwa kusoma alama za barabarani, sehemu ambapo alitakiwa asivuke, yeye anataka kuvuka, ghafla unakuta inatokea ajali. Kwa hiyo na wao pia wanatakiwa wazingatie vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana ya lengo ya serikali kwa kupitia kitengo cha usalama barabarani kuanzisha wiki ya Nenda Salama ambayo inaadhimishwa kila wiki. Kwa hivyo hiyo mazumuni yake ndio hayo, kutokana na kudhibiti ajali za barabarani. Lakini pia kuna katika kitengo cha usimamizi au unaweza kusema mamlaka ya udhibiti wa nchi kavu, hawa ni LATRA ambao wao pia ndio wanahusika moja kwa moja na kusimamia na kuratibu vyombo vyote vya moto ambavyo vya nchi kavu vinavyosafiri. Kwa hiyo hawa walianzisha utaratibu wao pia wa kuweza kumonitor ama tracking, kuweza kufuatilia mienendo ya vifaa vyote ambavyo vinatembea, yani vyombo vya moto ambavyo vinatembea barabarani. Walifunga GPS tracking kwa maana kwamba kila gari inapokuwa inatembea wao wanakuwa wanajua kama gari hii iko Mbeya inakimbia spidi ngapi. Kwa hiyo wao wanaweza kuona hii, nayo ni lengo lake tu ni kuzuia ajali za barabarani. Kwa hivyo basi likipata ajali, manake wao wanakuwa wanajua moja kwa moja kwamba wakati linapata ajali spidi yake ilikuwa 50, spidi yake ilikuwa 80. Kwa kama spidi imevuka pale ambapo wamekubaliana kwamba labda 80, basi ujue kabisa wanajua kabisa hapa ajali hii chanzo chake ni spidi. Lakini kama wakikuta labda basi imepata ajali lakini spidi yake ilikuwa 20 30, unajua chanzo sio spidi. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media, bye bye, na tukutane katika wakati mwingine. Asanteni.